Unawaona sasa hivi wanacheka na wewe, wakwe zako, mashemeji zako, mawifi zako wanacheka na wewe kwa sababu tu mume wako yuko hai. Tunakuona unavyonengeneka kwenu, umepasahau ndugu yangu. Ukiona zawadi wewe ukweni unajipikisha kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, una kazi ya kuwalisha, muda wa kupaka losheni una ngozi imekufubaa kwa ajili ya kwao wao. Ndio wao kesho na kesho kutwa wanakuja kwa maadui wakubwa mume wako akifariki. Yaani mume wako akishafariki, wametoka tu kuzika, wakirudi nyumbani utaona sura za uhalisi zilivyo. Kama watacheka na wewe kudadeki, hawacheki na wowote. Muda huo wanaangalia mali, mtakutana kwenye mirathi mahakamani. Hawajali wewe umetafuta naye kuanzia chini, hawajali umezaa naye, hawajali chochote. Picha linaanza, wanakuambia eneo ile alojenga mume wako eneo la familia. Migogoro hapo inaanza, mtalogana mpaka mchanganyikiwe. Mali hizi watu tumeshare, magari ya kushare, kampuni za kushare. Wewe unafanya masiala na ndugu wa mume. Ndugu wa mume ishi nao kwa akili. Ndugu wa mume cheka naye hapo hapo, maliza naye hapo hapo, usimweke kwenye moyo, usimwekee mia kwa mia. Nataka kuongea na wewe mwanaume mzima, baba mzima, na wewe ulikuwa umekosa akili, mali zako umeenda kuandika ndugu zako. Kuna vifo vya ghafla, unakuja kufa ghafla, mke wako anateseka, watoto wanateseka kwa ajili ya ujinga wako. Watu wanakupenda wewe ukiwa uko hai, ukishakuja tayari umekufa pale, uko katika futi ngapi za mchanga, ushasahaulika wewe, familia yako ishasahaulika. Tunaona matajiri wamekufa, watoto wao sasa hivi wanaishi kimaskini. Ndugu wanapogombana, wanapigana, wanalogana kwa sababu ya mali. Kwa sababu gani msiandike majina ya wake zenu na watoto zenu jamani? Mnakuja kuacha watu wajane huku wana maisha magumu nyie. Nyie wanaume mna viranga nyie. Hey, ngoja niondoke zangu mimi, niondoke zangu.